Kijana mmoja Chacha Gailingi mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Nyankumbu wilaya na mkoa wa Geita amefariki dunia huku mwenzake Nelson Busumabu mwenye umri wa miaka 18 akidaiwa kuteguka kiuno baada ya walinzi wa mgodi wa kuchimba dhahabu GGM kuwaasha kichapo na kuwadumbukiza kwenye shimo la maji kwa kile kinachodaiwa kuingia mgodini kinyume na utaratibu. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Tukio hilo la kusikitisha na kuacha simanzi kubwa kwa wakazi wa mji wa Geita limetokea tarehe 20 mwezi huu majira ya saa 11 jioni huko katika mgodi wa GGM ambapo vijana hao inadaiwa waliingia kwa ajili ya kuokota mawe ya dhahabu. Wakizungumza na Channel 10 nje ya ofisi za mkuu wa wilaya Geita, waliofika kuomba msaada ndugu na jamaa wa watu hao wamesema kitendo kilichofanywa na walinzi wa GGM si cha kiungwana na kuwaomba waliofanya hivyo kuchukulia hatua kali za kisheria.
Imekuwa ni mazoea, lakini naamini kwa awamu ya tano hii ya Mheshimiwa Rais hili swala litashughulikiwa na tunaomba lishughulikiwe. Kwanza tunahitaji mgodi uwajibike kwa gharama zote za msiba, kusafirisha na alafu hatua kali zichukuliwe na serikali.
Dai kwamba huu mguu wote hawezi kusimama mpaka ashikiliwe, na hajapata huduma yote mpaka saizi. Alienda kuomba kituoni kufiria, hajapewa mpaka saizi.
Akizungumza kwa shida huku akiwa amelala katika ofisi hizo, Nelson Busumabu ameeleza jinsi alivyofanyiwa na walinzi huku akilalamikia jeshi la polisi kumnyima PF3 kwenda kutibiwa.
Kuna mlinzi aliyokuwa juu, aliyokuwa anaporomosha mawe, ndio nilikuwa nimempiga mimi, kanipiga kiunoni kwa nimedumbukia kwenye maji. Kesho jana, mndoni ilikuwa jana, tukaenda tukajaribu pale kuandikisha andikisha, sijui akasema waende kwanza, sijui ni nani huku nani, acha mgodini, walikuwa wameshatuacha sisi wa mgodini kwanza waende sijui Bugurula.
Bugurula amejinyonga.
Baadaye tukakaa hapo, mimi sikuona mtu, nikaamua pande safi nirudi nyumbani.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo chake.
Mnamo tarehe 20 ilikuwa majira ya saa 11:30, yeye na kundi lake walipata kufika katika mgodi huo kwa nia ya kujipatia chochote kama ilivyo kawaida yao, lakini walipofika pale walikurupushwa na walinzi waliokuwa maeneo hayo. Basi katika kukimbia, mwenzake mmoja alifanikiwa, aliweza kuchupa kwenye maji na akafanikiwa akaogelea akatoka, lakini huyu inavyoonyesha alishindwa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.